Sio jambo baya, kwa sababu nimesikia hata huko ni klabu yetu tunadaiwa bilioni 10. Sasa sijajua tu hii ya kwetu. Kwa hiyo kuna tatizo kubwa sana, na ndio maana nikakwambia mimi nilivyowasikia wanazungumza tu nikasema Simba iko kwenye tatizo kubwa kuliko tunavyotarajia. Leo wametoka kulaumiana hadharani, badala kulimaliza swala lao wakapambana nalo kule. Wanatoka, lakini baada ya Simba kufeli kabisa. Simba haijashiriki shirikisho kwa kuanzia shirikisho, nafikiri msimu wa 10, kwa sababu Simba ilishiriki shirikisho mara ya mwisho baada ya kushindwa kwenye Champions League, lakini kuanzia kabisa shirikisho nafikiri ni msimu wa 10. Lakini hii misimu minne nimekuuliza hivyo kwa inafanya vizuri, haikuwa bodi hii, si ndio? Mbona Simba ilifanya vizuri, mwekezaji alikuwepo. Safari hii imekuja bodi hii. Inawezekana bodi iliyopita ilikuwa ina mchallenge mwekezaji vizuri, kama wanaona mwekezaji ni tatizo na akawa anawasikiliza. Bodi imekuja sasa hivi inashindwa kumchallenge mwekezaji, imekuja kulalamika. Sasa ngoja tuone kama Simba itafanikiwa kwa kuwa na bodi ya walalamishi.
Unadhani issue tatizo ni katiba ya Simba ama ni wenyewe watendaji?
Katiba niliwahi kuizungumzia miaka mingi. Nafikiri kama sijakosea, nafikiri kipindi kile cha mwaka 2017 18 kipindi cha katiba inaanza. Mimi nilikuwa naiona katiba ya Simba imekaa tenge pia. Lakini ndio yale mambo kama niliyokuambia ya bajeti kwenye Yanga kule. Mmepitisha woya, woya, na yenyewe ilikuwa inapitishwa kwa hoya hoya. Ukisema inaonekana Simba unasaliti, na wakati mwingine unajua unaambiwa Saleh wewe Yanga, wengine wanakuambia wewe Simba, wanaoshindwa kukujibu hoja wanakuzushia maneno. Lakini bajeti ilikuwa ina katiba ilikuwa ina mapungufu toka inaanza kutengenezwa. Na nilikuwa naiona inapokwenda sio sawa sawa. Na wako walio support leo wanaanza kuona kwamba walikosea. Kuna vitu vina mapungufu mengi sana kwenye katiba hiyo. Sasa sijajua sasa hivi badala ya kuanza kulalamika nafikiri wangefanyia kazi mambo yao ya msingi. Na waende kawaambie kina CPA kwamba kama wameingia kuongoza waongoze na wafanyie kazi uongozi. Wasije kulalamika maswali ambayo walipaswa wao kuyauliza kwenye vikao vyao na kuyafanyia kazi, wanatoka kuja kuwauliza wanachama ambao hawana nafasi ya kukaa kwenye kikao wala kukaa na Mo Dewji kumuuliza. Na kama wanaona Mo Dewji hawezi kufanya hiyo kazi, basi watupe solution, sio kutoka kaja wakatuuliza na sisi maswali wadau kwamba ametuambia hivi. Sisi hata ukitusemea Mo Dewji tutamchapa viboko. Haiwezekani. Kwa hiyo wazungumze na viongozi wetu. Kwanza nafikiri wapaswa wazungumze na Mangungu. Na mimi nilitarajia aliyosema na watu wa bodi yangezungumzwa na mwenyekiti wao ambaye ni Mangungu. Lakini kama mwenyekiti azungumze, unaona wajumbe wanazungumza, unaanza kuona kuna walakini. Lakini kama unaona wajumbe wanaanza kumuongelea na mwenyekiti wa upande wa pili pia, unaanza kuona kuna walakini. Kwa hiyo mimi ushauri wangu wa mwisho, Simba ni sehemu ya tunu ya taifa hili. Hata leo umeona kuna timu nyingine karibu kila kitu zinaiga kitu cha Simba kufikia mafanikio ili ziwe pale, kwa sababu Simba ilifanya kabla. Wakati Simba inafanya ilikuwa na huyo huyo Mo Dewji. Kwa nini Mo Dewji anafeli sasa hivi? Anafeli kwa sababu hana watu imara, aidha wa kumchallenge au wa kumpa mawazo mazuri. Sasa ushauri wangu, wafanye kwa ajili ya Simba na wasifanye kwa ajili ya maslahi yao binafsi. Sehemu wanaona mwekezaji hawezi, wamkatalie na sisi tusikie wamekataa. Sio wakubali wachukue afu waje watuhadisie sisi. Na mwekezaji akae aangalie Simba imeporomoka. Simba hatua iliyofikia sio hatua yake, sio hadhi yake. Mwekezaji kama anaona watu wake hawafai, basi aseme naye au atafute solution sahihi ya kuikomboa Simba. Simba ilianza kufelishwa sio na Mo Dewji, ilianza kufelishwa na usajili. Waliokuwa wakifanya usajili walifanya usajili ambao ulikuwa sawa sawa, na sote tumeona mpira unachezwa hadharani, Simba inavyocheza watu wameiona. Siku ya mwisho sio wakasema tena Mo Dewji hakufunga magoli kwa sababu jinsi inavyokwenda. Kwa hiyo ni vizuri wakaishughulikia Simba baada ya kuwekeza kwenye kulaumiana na kusemeana mambo mabaya. Time ya Simba kuanza usajili, time ya Simba kuanza kambi, time ya Simba kurekebisha mambo yake ni ndogo sana kuliko maneno na kelele wanazotaka kuanza kuzipiga. Kauli mbiu ya Simba inasema Simba, lakini sasa hivi Simba ni nguvu msambaratiko. Asante sana.
Tuzungumzie issue ya Bakhresa. Tunasikia saa mzee Said Salim Bakhresa anatajwa kutaka kuchukua Simba.
Sidhani. Mimi kwa familia Bakhresa ninavyoijua nafikiri tunawasemea na tunawalisha maneno. Mzee Bakhresa alikuwa mweka hazina wa Simba, si ndio? Na tunajua mzee Bakhresa ni Simba. Lakini nafikiri wao concentration yao, timu yao sasa hivi ni Azam, wamefanikiwa kwenda Champions League, wameibit Simba kwa maana ya msimamo. Hata kama nafikiri ukiangalia Simba na Azam unajua wamelingana point, wamelingana mechi walizoshinda, wamelingana sare, wamelingana mechi walizofungwa. Umeshaelewa? Yaani tofauti yao wamelingana point, tofauti yao iko kwenye mechi za mabao ya kufunga na mabao. Hiyo ndio imefanya Azam imeenda. Kwao is a narrow win against Simba. Lakini ni bora kwa sababu kwenye position imewapa position number 2. Kwa hiyo kwa nini waje waanze kusumbuka tena huko?
Kwa mimi nafikiri familia ya Bakhresa tusiwaingize kwenye haya mama migogoro gogoro. Tusitake kusingizia familia Bakhresa inakuja. Kama anakuja tutasikia na watasema wao wenyewe. Tuwaache wafanye biashara zao, tuwaache wafanye mambo yao ya timu yao. Na wao wamewekeza nafikiri kuliko hata Simba alivyowekeza, si ndio? Kwa siku wakiwa wanakuja tutasikia, lakini hizi tetesi za kina naniliu mimi siwezi kuzungumzia. Asante.
Imetoka nini ratiba ya ngao? Agosti 8 mpaka 11 timu 4 zitacheza kama ilivyokuwa msimu.
Simba na Yanga mechi ya kwanza.
Sijajua, lakini tumeona
Simba na Yanga watacheza mechi ya kwanza. Hiyo hata ifichiki. Mimi ninavyojua, labda sijui kama watabadilisha vipi, kwa sababu si ni mshindi wa tatu na wa kwanza, sababu ni wa kwanza na watatu, wa pili na wa nne. Ndio utaratibu unatakiwa uwe hivyo wa mashindano yoyote duniani na kwa hivyo. Kwa mimi naamini kama itakuwa sio mechi ya kwanza ni mechi ya pili, ni Simba na Yanga.
Tukashuhudia dabi mwanzoni kabisa.
Kabisa, na ndio inakuwa hivyo, na hii ndio tamu. Bado wakati wanamlaumu Mo hawa mpira unaingia nyingine tena kama zile. Asante sana. Nani asajili? CPA Isa ndio anaweza kusajili. Yeye ni kocha. Watakaosajili wachezaji wanapaswa kuwa wataalamu, na hili ndio tatizo. Sasa wanataka kutuambia na hili na yenyewe ni kosa la Mo Dewji. Sasa hili tatizo linapaswa lijibiwe na wenye viti wa klabu Mangungu na Salim Try Again. Wao ndio watakuwa wanasimamia usajili. Lakini nataka kuchukua wataalamu wa usajili wawasaidie Simba na Yanga. Baada no, wawasaidie Simba kwenye usajili wao. Baada ya muda, kama kuna swala la fedha, huku bodi ndio inaweza kapitisha. Bodi isihusike na usajili, bodi ihusike na fedha zinazotoka kwenye usajili, waweze kujua. Kwa sababu nilikuwa na katika chokonoa chokonoa zangu za mambo nimepata taarifa kwamba Simba wamepata hasara ya bilioni 4.5 kutokana na kusajili wachezaji wengi ambao hawafai. Dirisha dogo wanasajili wachezaji wengine na wale wanaoondoa wanawadai. Na taarifa ya Lete Mzungu Dejan kawashinda kesi FIFA na Simba wanatakiwa kumlipa, na wakichelewa wanaweza wakaingia kwenye adhabu ya kufungiwa. Sasa na inawezekana kuna wengine na wengine tena. Sasa inabidi wayafanyie kazi. Unaposema wao wanataka wafanye usajili, wakati usajili ulikuwa haufanywi na yani hawajui chochote kinachofanyika na walikuwa wako kimya, wanakuja kutuhadisia sisi au walitakiwa washughulikie kule. Walitakiwa waje na majibu ya kwamba tulihoji hivi na hivi na ikakawa hivi na hivi. Kuja kutulalamikia sisi wakati wao ndio walikuwa ndani ya bodi na wameshindwa kulifanyia kazi ni udhaifu mkubwa pia wanatuonyesha. Na ndio maana mimi nimekuambia hivi, umeona hawa wajumbe wa bodi wamefanya press conference ya muda wote kulalamika, kumlalamikia mtu na kumlalamikia kilichotokea. Wao wanasema leo Simba ikiwa imeshaporomoka kabisa. Hawa wajumbe wa bodi kwa wewe unavyoona wamefanikiwa? Unaona hebu kusema wamefeli? Hawajafanya vizuri. Timu imefanya vibaya na wao walipaswa kuchukulia kutokea hapo, na ndio maana wale wajumbe wenzao wakajiuzuru. Na kihaki kabisa hata CPA Isa na wenzake walipaswa wajiuzuru pia.